Yanga waifuata Al Ahly kibabe. Ali Kamwe atoa tamko zito, timu kuondoka saa 11 jioni. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa mchana huu ni kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tayari wamekwisha kukata tiketi ya kufuzu robo fainali ya mashindano hayo, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao mchana huu wanatarajiwa kuanza safari kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuvaana na kikosi cha Al Ahly katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans tayari wamekwisha kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi ambapo mabao ya Young Africans yaliwekwa kambani na Mudathir Yahya Bas, Aziz Ki, Stephanie Kennedy Musonda, bila kumsahau striker mpya ambaye amejiunga na Young Africans kupitia dirisha dogo la usajili Jose Nadu Gwede ambaye aliweka msumali wa mwisho wa 4 na kuipa Young Africans tiketi ya moja kwa moja kuelekea robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wamefuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa bado wana mchezo mmoja mkononi, mchezo dhidi ya mabingwa watetezi wa mashindano hayo, klabu ya soka ya Al Ahly ya Misri, ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa usiku majioni unaweza ukasema hivyo, na Young Africans wanaanza safari yao leo hii kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya Al Ahly. Nitakusomea taarifa ambayo imetolewa na Young Africans kupitia kwa ofisa habari wa timu hiyo Ali Shaaban Kamwe, ambapo anasema timu inatarajia kuondoka majira ya saa 11:55 jioni kuelekea nchini Misri, na tutaondoka na shirika la ndege la Ethiopia na kufika saa 2:33 usiku. Kisha tutaondoka Ethiopia na kuwasili Cairo saa 7 usiku kuamkia siku ya kesho, yaani siku ya kesho, kwa maana leo ikiwa ni Jumanne, kesho ni Jumatano. Anasema timu itafikia kwenye hoteli ya Royal Kempinski ambapo tutaondoka na msafara wa watu 60. Msafara huu umegawanyika makundi matatu, wachezaji 24, benchi la ufundi watu 13 na watendaji pamoja na maofisa wakuu wa klabu ambao pia wako 23. Hivyo ndivyo ambavyo ameweka wazi Ali Shaaban Kamwe kuhusiana na safari ya Young Africans kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Mchezo unatarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa ambapo Young Africans kwa huo ni mchezo wa kumaliza ratiba tu mara baada ya kusecure nafasi yao to the quarter final ama kukata tiketi ya robo fainali mapema kabisa kufuatia ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Spotika Online TV itakuwepo moja kwa moja uwanja wa ndege wa Benjamin Mkapa, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuhabarisha yale yote ambayo yatakuwa yakijiri kutokea hapo jijini Dar es Salaam. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unakosa vingi, una nafasi lakini ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.